Let this bout begin.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa baraka kufanya mazoezi salama, kumaliza salama. Pili, ningependa kuwashukuru wazazi wangu, marafiki zangu, majirani zangu na wale wote walionisupport. Siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini wanajijua wenyewe, wakifuatilia interview watajua wote walionifanya mpaka mimi nafika hapa, na washukuru.
Okay, seconds out of the ring.
Siri ya ushindi ni kwa nimetrain hadi nimefanya mazoezi ya kutosha sana, kwa sababu nilikuwa najua ninayekutana naye ni mti wa dawa, mti wa dawa, kwa sababu yeye kacheza mapambano mengi sana.
Seconds out of the ring. We are going to round number 1.
Kipindi ambapo hata mimi sijaanza hata kutembea, naambiwa yeye tayari yupo kwenye tasnia ya boxing na anaunguruma. Kingine, siri ya ushindi ni kujiamini, kwa sababu huyu sio mkongo wa kwanza kucheza naye. Nimecheza na Wakongo wengi kama wanavyosema safari ya bichi, tena nilicheza na mtu ambaye alinizidi kwa kiwango kikubwa sana kiumri, kimapambano, hata performance pia. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia kufunga mwaka vizuri.
Mimi binafsi sijakuona kwa muda ulingoni. Nini kilikuwa kinakuweka mbali na ulingo, au ulikuwa unapambana mapambano ambayo mimi nilikuwa sifiki kuyaona?
Ni kweli tangia safari ya bichi hamna pambano kubwa ambalo niliweza kupata kama hili. Pambano ambalo na share ulingo na King Class na Nasibu Ramadhani, Loren Japhet. Sijawahi kupata, lakini nilikuwa nacheza huku huku viwanja vingine Manyara, Manzese, na licha ya kucheza hivyo viwanja nilikaa tena kwa muda mrefu sana sikucheza kutokana na ufinyu wa mechi pamoja na faida ya mechi zinazokuja kwangu zilikuwa nazo ni changamoto. Zinakuja mechi za kuninyonya. Kwa hiyo sometimes nikawa nakaa na kocha wangu ananiambia mechi hii tucheze, mechi hii tusicheze, kwa sababu ipo siku Mungu atatuona na sisi nafasi yetu, safari yetu ya mafanikio ni safari ambayo inasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukaa muda mrefu kutokuonekana ulingoni kupelekea sababu za kukosa mapambano na kupata mapambano ambayo hayana faida kwangu.
Leo tunafunga mwaka 2024 na tunafungua 2025 tukiwa kwenye ulingo hapa maeneo ya Mambo Beach. Nataka uniambie unajisikiaje kuwa kwenye usiku ambao Ibra Class yuko hewani, Nasibu yuko juu, Loren Japhet yupo juu. Kwako ina maana gani kwenye career ya boxing?
Kwanza kabla kujibu hilo swali ningependa kumshukuru King Class Mawe na promotion yake kwa kunipa nafasi mimi mdogo wake. Kiukweli nafurahi sana kushare ulingo na Pacman na Ibrahim Class pamoja na Loren, ni nafasi ambayo nilikuwa naitamani. Kitu cha kwanza ni kushare ulingo nao, cha pili ni mafanikio waliokuwa nayo ni zaidi ya kwa wao. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa ni ishara nzuri kwangu. Pengine leo nimecheza Ibra na Nasibu atapanda, kesho naweza shangaa nikacheza Mwakinyo akapanda, nikacheza viwanja vikubwa vya dunia wakapanda mabondia wakubwa wa dunia. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupa nafasi hii.
Tarehe 20 mwezi huu tunaofunga, masaa machache kutoka sasa, nilikuwepo mimi pale maeneo ya Magomeni sokoni, nilimshuhudia Gideon akicheza na Magoma Junior, vijana wengine ambao na wao walikuwa wanaonyeshana ufundi wao. Baada pale tarehe 26 nikamwona tena Magoma juu tena akipanda ulingoni akicheza. Kwako unawazungumzaje vijana wenzako ambao nafikiri ni mabondia ambao wako kwenye daraja lako aidha kwa umri na wao wanakuja pia, unaweza kuwasemea nini kwa namna ulivyowatazama kwenye hii michezo miwili?
Sahihi. Cha kwanza napenda kwanza kuanza kumuongelea Gideon Morris. Gideon Morris mimi ni rafiki yangu sana. Nimekaa naye Mburahati, tumeanza kucheza mpira mpaka mimi naenda kwetu maisha yetu na Miambezi. Tunashangaa tu tukakutana kwenye boxing. Kwa hiyo nampongeza kwanza kwa kufanya vizuri mechi yake ya juzi nimefuatilia kwa raundi chache, lakini naona kafanya vizuri sana. Kwa sababu ni mtu ambaye nakaaga naye chini na kuongea naye sana.
End of round number 1. This bout is scheduled for 8 rounds.
Kwa Abdulrahman Magoma sio bondia ya kumbeza, sio bondia mbaya, lakini kuna vitu akifanya akibadilika, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia performance yake ikakua.
Its weight class is super featherweight. The one fighting it out is Nasibu Ramadhani, aka Pacman, in the red corner, wearing his black trunks with white trimmings on the side.
Kutokana na performance yake niliyoiona yeye na Gideon ni vitu vile tofauti.
And in the blue corner, it's none other than Yamikani Mtambo, aka Nyondola, all the way from Zomba, Malawi, wearing his black trunks with some white trimmings on the side.
Gideon ana performance nzuri, Abdulrahman Magoma ana performance nzuri, lakini sio zaidi ya Gideon. Kwa hiyo ningependa kwa ushauri kwa tuongeze mazoezi, juhudi, tuwasikize walimu, nidhamu.
Remember that this night has been brought to you by none other than Click Class Sports, with the sponsorship of Mo.
Tunaweza tuka upgrade kwenye viwango vyetu na kufanya yalokuwa bora na watu wakashangaa Tanzania, Afrika na dunia nzima.
They tell you that they're close to you at Mambo Beach, Tele Chicago, Last Feet, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G Trends, Crown TV, to which we are live right now, and Robbie One Pharmacy.
Kwa sasa mchezo wa boxing Tanzania umechangamka. Tunaona fight zinapigana kila baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, fight kubwa kabisa. Ukiacha fight ambazo hazionekani sana. Kwa mwaka 2024
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
naomba nitajie mabondia watatu ambao wamekuvutia Tanzania, bila kujali umri, bila kujali daraja lake, lakini unasema da, kwa mwaka huu mabondia wengi wamefanya vizuri, lakini hawa watatu wamenifurahisha zaidi kutokana na mapambano yao.
We are going to round number 2.
Nani na nani na kwa nini?
Kwanza bondia alonifurahisha Hassan Mwakinyo.
Kwa nini kanifurahisha mwaka huu? Kama sikosei miezi michache nyuma iliyopita alifanikiwa kutetea ubingwa wake, kama sikosei ni wa WBF au IBF. Kafanya vizuri na kaonyesha kuwa yeye ni bondia ambaye ataweza kufanya makubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima ikamtambua kwa mara nyingine tena. Wa pili Juma Choki, mwaka huu kafanya yalikuwa mazuri bora, tuliona alipata upinzani mkubwa kutoka kwa Nasibu Ramadhani na akafanya vizuri. Mwingine bila kumsahau King, nilimwona mwezi wa kwanza mwaka huu kama sikosei.
Ibra Class.
Ya, aliyefanya yale ubora sana, na kiufupi ukiangalia tangia anaanza kucheza ngumi hao ni mabondia ambao mimi kama mimi nawapenda na nawafuatilia hivyo yani. Kwa hao ni mabondia ambao wamefanya performance kubwa sana kwa mwaka huu. Na naamini Ibra tena ataufunga mwaka leo vizuri sana. Yani tena sana, kwa sababu naamini na kiwango chake. Hivyo.
Mama sasa, kila sehemu mama amekuwa akisupport michezo, amesupport burudani na maendeleo ya taifa. Kaona vijana wengi mpo huku na mnatafuta ya riziki na ajira. Amekuwa akisupport sana. Tumeona wanachukua milioni 10 za knockout ya mama, milioni 5, milioni 1 na kwingineko. Unaweza kuzungumza nini na Mama Samia Suluhu hasa wakati tunafunga mwaka na hasa wakati tunafunga mwaka tukiwa kwenye ulingo hapa?
Cha kwanza namshukuru mama kupewa upeo na Mwenyezi Mungu kuliona sisi tunalolifanya, kwa sababu mwanzo ilikuwa inaonekana boxing ni mchezo ambao hauna thamani, lakini sasa hivi yeye kaupandisha thamani. Tunamuomba sana mama asichoke kutusapoti, aendelee kutusapoti. Wapo ambao wanapambana kwa madhumuni na nia ya kuwa wanajua ipo siku mama ataona nao watapata knockout ya mama. Lakini yote kwa yote mabondia ni watu ambao wanafanya vizuri sana katika nchi yetu. Wapo mabondia ambao wameenda nje, wamerudi na mikanda. Wapo mabondia ambao wa amacha timu ya taifa wameenda, wamefanya vizuri, wamerudi na medali. Kwa hiyo angalia mabondia kwa kila nyanja, sababu mabondia yenyewe maisha yetu sisi sio mazuri ya kusema ni mazuri ya kiivo. Ni wachache ambao tayari washakuwa kwenye management, vyombo vya usalama, wengine ndo ambao wana maisha mazuri. Kwa mama na namuomba asichoke, na mimi namuombea Mungu sana mwakani aweze kupita tena kwenye uchaguzi ujao, azidi kuisupport boxing kwa hali na mali. Asishie hapa tu, aendelee, aendelee, yani mpaka atapomaliza labda miaka 5 mingine atakayopata, azidi kuhamasisha boxing akiwa hata mstaafu. Ni hilo tu.
Kimataifa ama bado unapigana loko? Unataka nini baada ya hapa kwenye fight yako, game yako?
Baada ya hapa hamna bondia ambaye hapendi kwenda nje, lakini ningetamani niende nje nikiwa bondia mzuri, nikiwa nondo. Yani mtu anasema Abdulrazak anaenda Marekani, kweli anaenda kufanya kitu. So Abdulrazak ameenda Marekani labda utamu wa ndege, hapana. Natamani mapambano ya nje, lakini naamini kuna vitu kwanza inabidi niongeze ndani, kama Mungu akinijalia au nikipata nafasi ya kwenda nje baada ya mechi hii, nitashukuru na nitajifua zaidi hapa, ili mradi nionyeshe alikuwa bora mbali ya nyumbani.
End of round number 2. This bout is scheduled for 8 rounds, whereas in the red corner we have Nasibu aka Motherfucker Ramadan fighting against
Asante sana.
Shukrani.
Yamikani Mtambo.